Kuendelea kuwa nasi na karibu tujadili hapa kuhusiana na saratani ya mapafu. Uelewa ni muhimu na ni vyema pia kufahamu na kuchukua tahadhari juu ya hilo. Tunaye hapa Dr. Deogratius Beda ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani ili kufahamu zaidi kuhusiana na hili, na kama utakuwa na swali lolote pia juu ya saratani ya mapafu unaweza ukatutumia kupitia namba yetu 0763 809 770. Karibu sana daktari. Karibu sana Dr. Beda.
Asante sana kwa wasaa huu. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Dr. Deogratius Beda, ni daktari bingwa magonjwa ya saratani katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini mkuu wa kitengo cha saratani.
Karibu sana. Saratani zipo nyingi, lakini kuna hii ya saratani ya mapafu. Ni vyema pengine tuifahamu ni saratani ya namna gani?
Labda kwa ufupi sana, saratani pa dhima yake ni nini? Saratani inatokea pale ambapo seli zinashindwa kuwa na ukomo. Kikawaida seli za binadamu zina, tunasema, mwisho wa maisha. Kwa hiyo saratani inatokea pale ambapo seli za sehemu yoyote zinashindwa kuwa na ukomo na pale kusababisha vivimbe, sambamba na saratani ya mapafu au njia za hewa. Kwa hiyo labda tuseme takwimu zikoje?
Na hii naam.
Kidunia kwa Globocan ambacho ni sehemu ambako tunatumia sana kuangalia takwimu za saratani zikoje. Tukirifaya mwaka 2022, saratani ya mapafu ilikuwa inaongoza kwa maana ya kuwa na wagonjwa wengi, lakini pia kwa vifo. Kwa Tanzania hali ikoje? Kwa maana ya wagonjwa wa saratani iko nambari 11, lakini kwa kuongoza vifo ni nambari 10. Kwa hiyo tatizo ni kubwa.
Na athari zaidi zinakuwa zinaonekana kwa makundi yapi ama watu wa namna gani?
Kwa namna ya makundi, nadhani inabidi turifae chanzo ni nini.
Ndio.
Vyanzo vikubwa nadhani wengi tunavifahamu, lakini nitarudia kwa maana ya umma, lakini pia tukikumbuka kwamba kesho tarehe 1 mwezi wa 8 ni siku ya saratani ya mapafu kidunia. Kwa hiyo namba 1 ni uvutaji wa sigara ambao of course tunaweka kwa maana ya quantity, wingi wa sigara ambazo unavuta kwa siku, lakini pia in terms of pack numbers, umevuta kwa muda gani. Kwa hiyo riski inaongezeka ukiwa umevuta sigara nyingi, lakini umevuta kwa muda mrefu. Lakini sambamba na hilo kuna matumizi ya tumbaku, kuvuta tumbaku.
Ndio.
Tunajua tumbaku ina nicotine ndani ambayo ndio kitu kikubwa ambacho ni kisababishi. Lakini pia siku hizi kuna uvutaji wa shisha ambazo watu kwa namna potofu wanajua ni namna bora ya kuvuta, lakini it's the same, yes, it's the same context kwa sababu yeah.
Hasa vijana, dokta. Inabidi usisitize hapo. Maana sasa hivi hadi kuna hadi wimbo unahamasisha.
Ndio bado dhana ni ile ile, kwa sababu kinachofanyika kwenye shisha ni tobacco ambayo imekuwa flavored, lakini bado ni tumbaku.
Oh, kumbe ile nayo ni tumbaku ile.
Kwa madhara yanakuwa yale yale.
Madhara ni yale yale tena, ndio.
Ni kama sigara.
Na pia ubaya mwingine wa kutumia shisha ni watu wengi wanatumia ile pipe. Kwa hiyo zaidi ya kupata shida za saratani, pia unaweza ukapata magonjwa ya maambukizi kwa sababu unatumia same pipe kwa midomo mingi.
Yeah.
Ndio
Sasa mtu pale anakuta anawaza kama kinywaji na tunatumia glasi moja watu wengi, kwa hiyo hata tukitumia pipe moja watu wengi haina shida. Anakuwa anafikiria hivyo labda pengine.
ni dhana ambayo ni potofu, lakini pia on the same context kuna issue ya second hand smoking. Kwa siku hizi tafiti zinaonyesha pia kuna baadhi ya watu ambao hawana historia ya kuvuta sigara moja kwa moja, lakini
Labda anaishi na mtu anayevuta.
Wanakaa jirani.
exactly. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni fikirishi kwenye kuondoa risk factors kwa ajili ya kupunguza tatizo.
Dokta, hapo kwenye shisha ni upi mchango wake katika kusababisha saratani ya mapafu?
Mchango ni kama ilivyokuwa uvutaji wa sigara na tumbaku.
Kwa hiyo viko vinaenda sambamba.
Ndiyo, kwa sababu ndani bado kuna nicotine ambayo ndio kisababishi kikubwa cha maradhi ya saratani ya mapafu pamoja na njia za hewa. Kwa hiyo nadhani ni wasaa kuambia ambao wanatumia au vijana ambao wanaona wako kwenye namna bora ya uvutaji wa sigara kwamba madhara ni yale yale.
Na kuna wengine pia wanadhani kwa upande wa bangi, kwa sababu tumekuwa na wimbi kubwa sana hapa la uvutaji wa bangi. Wanadhani kwa upande wa bangi yenyewe inakuwa salama kwa upande wa kupata saratani ya mapafu. Hii ina ukweli kiasi gani, daktari?
Ya, kwa sababu kwa dhana ya bangi it might be a bit different ukilinganisha na sigara, lakini kwa sababu ule ni moshi ambao eventually unaenda kufanya chronic inflammation kwenye njia za hewa.
Lakini mule hamna nikotini.
Kwa hiyo bado in the long run ukivuta bangi shida inakuja kule kule kwenye saratani ya mapafu na njia za hewa. Kwa hiyo sio kwamba ni salama, bado ni mtindo ambao sio bora wa maisha.
Sasa daktari, inawezekana pia mtu hafanyi hivyo kuvuta na bado anapata saratani. Inawezekana pia sababu kubwa inaweza ikawa labda ni hiyo ya kuwa kama second person ambaye anapata athari zile za huo moshi.
Ndiyo, lakini pia tusisahau kuna vyanzo vingine kwa sababu tunasema epidemiolojia na mabadiliko anuwai ya magonjwa hususan yasiyo maambukizi yanabadilika kutokana na mambo mengi.
Ni vipi?
Namba moja ni uchumi. Uchumi unavyokuwa, watu kipato kinaongezeka, lakini pia kuna demografia kwa maana ya population inaongezeka kiasi gani, kwa maana ya wingi, lakini kwa maana ya gender disparity. Hayo mambo yote yanaleta mabadiliko ya mtu tofauti kiuchumi, lakini na kimaendeleo. Kwa hiyo haya ni magonjwa ambayo tukizungumzia saratani iko kwenye spectrum ya magonjwa ambayo sio maambukizi. Kwa hiyo tunategemea yataongezeka kwa sababu nchi inaendelea kukua kiuchumi. Lakini mambo gani ambayo ni mengine yanaweza akasababisha hata kama uvuti sigara? Tunajua siku hizi kuna pollution kwa maana ya hewa, viwanda vitaongezeka, ni vitu ambavyo huwezi ukazuia.
Uchafuzi wa hewa.
Lakini pia kuna exposure kwenye chemicals. Kwa mfano tafiti zimeonyesha kuna baadhi ya kemikali kama asbestos, lakini kuna arsenic, lakini pia kuna masizi, wale ambao wanatumia kuni katika closed enclosure, yani kwa maana
Maeneo ambayo hayaruhusu kutoa hewa.
hayatoi. Yes. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni kuambia watu wapate uelewa, kwa sababu ni vitu ambavyo ukiwa navyo kwa muda mrefu, eventually miaka inavyokuwa mingi, ukipata pa enough exposure, unaweza ukasema mimi sivuti sigara, lakini kwa sababu gani nimepata saratani ya mapafu?
Dalili ni zipi? Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinaelezwa katika tafiti ambazo zimekuwa zikifanywa ni kwamba watu hufika hospitali katika hatua ambayo tayari inakuwa mbaya. Unawezekana kufahamu dalili mapema ili pengine kuwahi matibabu.
Dalili zinafahamika, ingawa nyingine zinaweza zikawa zinashabiana na vitu vingine, lakini dalili kubwa namba moja ni kikohozi cha muda mrefu ambacho kinajirudia. Kinaweza kikawa ni kikavu mara ya kwanza, lakini baadaye kinaweza kikawa na makohozi. Makohozi yanaweza yakaendana na damu pia. Lakini pia kuna shida ya pumzi, unaweza ukapata shortness of breath along the way. Lakini pia kuna dalili kama za kifua kuuma, lakini pia kuchoka, kwa sababu kama una shida kwenye njia ya mapafu, mwili haupati oksijeni ya kutosha, kwa hiyo hata kutengenezwa nguvu kwa ajili ya mwili inakuwa inapungua. Kwa hiyo ni mambo ambayo unategemea kuyapata. Lakini pia kuna kupungua uzito uliokithiri ambao hakuna sababu ambayo inaelezeka, au ni mambo ambayo yanaweza kukufanya ufikirie pia kwenda kucheki saratani.
Yeah.
Lakini pia Lakini pia lengo la kufanya sensitization inapokuja swala la saratani ni kukinga zaidi ya kutibu, kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba, lakini pia matibabu ya saratani are very expensive, ni gharama. Kwa hiyo tunapenda tuyatambue mapema kuliko pale ambako unakuja kwenye tiba.
Sawa sawa. Tunaona kuna watu wengine pia huwa wanajifariji, wanapenda kujifariji daktari, unajua eh. Kwa mfano kama ile swala la uvutaji wa sigara, unakuta mtu unamwambia bwana usivute sigara, ni hatari kwa afya yako, inaweza ikasababisha saratani ya mapafu. Anakuambia mimi nina bibi yangu au na babu yangu amevuta sigara tangu akiwa kijana na sasa hivi ana miaka zaidi ya 90, yeye hajapata saratani, wewe unaniambiaje nisivute sigara?
Na bado yupo.
Na bila shaka hata wewe kwa sababu upo kwenye jamii umewahi kusikia maneno kama hayo.
Ndio.
Ni kweli kwamba kuna watu wanaishi miaka mingi na wamevuta sigara miaka mingi na wengine unakuta wanaonekana. Hii inakuwaje?
Of course, composition ya miili inatofautiana, lakini huwezi ukahusianisha kwa sababu ukiwa unaishi unategemea uishi miaka mingi. Kwa hiyo tunachojaribu kusensitize na kuwaambia wanajamii ni kuongeza namna bora ya maisha, as in good lifestyle. Lakini kuchukua mfano nadhani ni imani potofu ambayo haijengi.
Sawa sawa daktari. Na tukijaribu kuangalia pia unaona kwamba kuna kwa mfano katika hili wimbi la uvutaji wa sigara nauliza sana kwenye sigara kwa sababu naona ndio naweza kusema asilimia nyingi ndio zinasababisha, yani ndio kisababishi kikuu cha saratani ya mapafu, sio?
Ndio. Ndio.
Nakubaliana na mimi katika hilo. Na ukiangalia pia katika upande wa tabia, hasa huku katika nchi zetu, unakuta wanaume zaidi wanavuta sigara zaidi kuliko wanawake, na ndio kusema kwamba wanaume zaidi wako katika hatari ya kupata saratani ya mapafu kuliko wanawake, sio?
Exactly. Hata takwimu za kidunia pamoja na takwimu za kitaifa, nimeongelea issue ya demografia. Ukiwa una tengeneza cancer registry au data za saratani katika nchi au taifa husika au mambo yote, they have to be within the context kwamba saratani fulani jinsia inakuwaje.
Yeah. Yes.
Yeah. Ukiangalia kwa Tanzania inapokuja swala la saratani za mapafu, wanaume wanaathirika kwa kiasi kikubwa. Ina reflect, moja ya sababu ni kwa sababu wanaume wengi wanavuta sigara sana, lakini pia inaendana pia na mtindo wa kimaisha.
Vipi kwa upande sasa wa matibabu daktari? Mtu anaweza akapona kabisa saratani hii ya mapafu? Kwa sababu zipo baadhi ya saratani pia tumeshuhudia watu wakipona. Matibabu yake yakoje?
Kwenye upande wa matibabu, kwanza ningependa kukiri Muhimbili tunajitanabaisha kama hospitali ya taifa namba moja, lakini ni hospitali ambayo inatoa matibabu ya kibingwa na kibobezi. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la ugunduzi, as in diagnosis, uwekezaji umefanyika ni mkubwa sana, lakini pia tuna kiongozi wetu Profesa Janabi ambao ana maono mazuri. Kwa hiyo kuna vifaa kwanza vya kisasa. Ukizungumzia kitengo cha magonjwa ya mapafu na mfumo wa hewa, kuna vifaa vya kisasa sana. Kwa hiyo kwenye ugunduzi tuko sehemu salama, hatuwezi tukalinganisha na miaka say 20 iliyopita. Kuna vifaa kama diagnostic bronchoscopy pale, state of the art, vifaa vizuri kabisa, lakini pia kuna interventional pulmonology procedures ambazo zinafanyika pale. Nimesikia kuna watu ambao wanatolewa vitu kwenye mapafu. Kwa hiyo kwenye ugunduzi namba moja tuko vizuri. Kwenye matibabu pia kama nilivyosema, kuna kwa hospitali ya taifa ya Muhimbili tuna kitengo kizuri cha saratani kwa ajili ya ugunduzi, lakini pamoja na matibabu. Lakini matibabu yako ya aina nyingi, inategemeana na ukubwa na stage ya ugonjwa ilipo. Lakini namba moja as mainstay treatment inakuwa ni upasuaji ambayo inategemeana na size ikoje.
Ndio.
Lakini pia kuna matibabu ya dawa Tiba kemia au systemic chemotherapy, lakini pia kuna matibabu ya mionzi, radiation therapy, pia kuna matibabu ya tunasema targeted, kwa sababu wote tunaelewa kwamba medicine is dynamic. Kila siku kuna tafiti mpya, kila siku kuna ugunduzi upya kwa maana ya tiba za saratani. Kwa hiyo Muhimbili pia watu wajue kwamba kuna kitengo kizuri kikubwa cha saratani kwa ajili ya ugunduzi, kwa ajili ya kucheki afya, lakini pia kwa ajili ya matibabu kwa watu ambao wamegundulika na ugonjwa huu.
Na watu wakija pale watakukuta pia, daktari, sio?
Nipo kila siku.
Naam.
Yeah.
Shukrani sana daktari, tumezungumza hapa kuhusu saratani ya mapafu, lakini pia umeweza kufahamu ni jinsi gani unaweza ukajikinga, lakini zaidi ya yote epuka uvutaji wa sigara na vitu vingine vya namna hiyo ili kutokujua katika hatari ya kupata hiyo saratani. Tunaenda mapumziko mafupi, tutarejea baada ya takriban dakika 5.